Ya kwanza ya ukarabati wa uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa ulioko jijini Dar es Salaam, inaendelea vizuri kabisa, kwa sababu lengo la awamu hii ya kwanza ni kuweza kuruhusu mechi ya African Football League itakayochezwa tarehe 20 Oktoba katika uwanja wa Benjamin Mkapa kati ya Simba na Al Ahly ili iweze kuendelea. Kwa sasa hivi ukarabati huo umeshafika asilimia 95. Kwa hiyo ukarabati unakwenda vizuri, mkandarasi anajitahidi kwenda kwa kasi na wasimamizi pia wanajitahidi kwenda kwa kasi. Lengo letu ni kumaliza hii asilimia 5 iliyobakia ndani ya muda wa siku 5 kuanzia leo, ili tarehe 20 mechi iweze kuchezwa vizuri kabisa. Na baada ya tarehe 20 tutaendelea na awamu ya pili ya ukarabati ambayo ni awamu kubwa sana. Eneo hili au uwanja huu unaenda kufanyiwa ukarabati mkubwa wa kwanza toka ambapo umejengwa. Tukumbuke kwamba uwanja huu ulijengwa miaka 17 iliyopita na haujawahi kufanyiwa ukarabati mkubwa toka umejengwa. Huu ndio ukarabati mkubwa wa kwanza. Kwa hiyo nimefanya ukaguzi leo, nimejiridhisha sehemu ya kuchezea iko vizuri sana, vyumba vya wachezaji vyote vinne viko vizuri sana, vyumba vya marefari viko vizuri, sehemu ya VAR iko vizuri, sehemu ya anti-doping iko vizuri, sehemu yetu ya huduma ya afya iko vizuri. Sasa hivi tunakamilisha maeneo mawili tu pale VVIP juu na pamoja na sehemu ya waandishi wa habari ambaye tumefanyia marekebisho makubwa. Tunaenda pale kuweka viti vizuri, kuweka meza, lakini pia kuweka nyaya kwa ajili ya mawasiliano ya internet. Tufahamu pia wenzetu wa TTCL na wenzetu Wizara ya Habari na Teknolojia ya Mawasiliano ya Habari tumeshirikiana nao katika kuweka internet hapa. Niwaambie tu kwamba kati ya tarehe 17 mpaka 19 tutafanya uzinduzi rasmi wa internet ya bure kabisa, inaitwa wifi. Mimi pamoja na Mheshimiwa Waziri Nape tutakuja kufanya ufunguzi huo. Hivyo wapenzi wa mpira na Watanzania wajue siku za mechi uwanja wa Benjamin Mkapa mtandao ni bure, hakuna bando hapa. Kampuni yetu pendwa ya TTCL imeweza kudhamini na kutusaidia kwenye jambo hili. Kwa hiyo tutafanya uzinduzi rasmi wa hiyo mtandao bure kati ya tarehe 17 mpaka 19 ya mwezi huu wa 10 ili kuwajuza Watanzania kwa namna gani serikali yao inaendelea kuwajali na kuwatumikia.